Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Ni nani aliye kama
Mfalme,
wewe Mungu?
katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki.
Siku tatu za kufunguliwa jijini Bujumbura. Watumishi wa Mungu kutoka nchini Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wanakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu utakaoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania.
Hata kama una mapepo, hata kama una mizimu, hata kama unalogwa na uchawi, nasema nguvu ya Roho Mtakatifu itaondoa kila vifungo.
Even if you have demons, even if you have gods and idols, even if you'll be followed by wizards, the power of the Holy Spirit, it remove every chain.
Mkutano huu utaanza tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2023. Tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni, na tarehe 18 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya mpira vya Tapete Rohero jijini Bujumbura. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kufungua watu waliofungwa na vifungo vya kila namna. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 255 782 55 07 10. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine, wote mnakaribishwa.
Siri ya Mungu ni mtu anayesikia neno lake.
The secret of God is to the people that hears his word.
Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
God created heavens and earth by his word.
Na anasema neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure.
And he said, the word that comes out of my mouth will not return empty-handed.
Kanisa la Kristo, nanielewa kitu nasema.
Church of Christ, do you understand what the man of God is talking about?
Ndio maana mtumishi yoyote ambaye hujamwamini usikae kumeza maneno. Kaa kwenye maombi, mlilie Mungu mpaka Mungu akwambie mtumishi huyu ni wa kwake au si wa kwake.
That's why you should not trust any servant unless you take a prayer and the God approve that this is my servant.
Chukua hata kama ni mwezi, we omba tu, mwambie Mungu nachotaka sio kwamba nakujaribu, nataka kujua. Watumishi wako wengi, walimu wako wengi, uliowaita wako wengi, walioitwa na dini naye wako wengi, lakini nataka kujua huyu ulimuita. Siku moja Mungu akikwambia amemuita, muulize swali la pili, umemuitia juu ya nini?
Take even a prayer, a month of prayer to ask God. I know there is a lot of servants, but this one, have you appointed? And when he say yes, ask him a second question.
Kwa sababu uweza wake unapitiaga watumishi wake.
What was the calling? Because the power, the mighty power of God passes through the servants of God.
Vivyo hivyo na watumishi wa shetani, nao shetani anawatenga, uweza wa shetani naye unapitiaga watumishi wake.
The same way the servants of Satan, his mighty power passes through them.
Akikwambia nimemuita kwa ajili ya roho za watu, kama ni kufungua watu kama Sumbe, ile bango sio ilikuwa wapi?
When he tells you, I have appointed this person for the people's souls.
Hilo hapo, soma hapo.
If it's to deliver people like how the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, is given, like it's written in this, Jesus told him,
Yesu akamwambia utakuwa mtu wa kuwafungua watu waliofungwa na adui shetani.
you be A servant of mine to deliver the people that have been bound by Satan.
Maanake mtu aliyefungwa hawezi kuona mema.
Meaning a person is bound cannot see good things.
Anaweza akafungwa, akaachiwa uchungu, akaachiwa madeni, akaachiwa maskini, akaachiwa kifo.
Can be bound and release deaths and debts and all troubles.
Waliofungwa nafsi zao, magonjwa sugu, waliofungwa juu ya uchumi, waliofungwa na laana,
The people that their souls have been bound, and the chronic disease, the financial chains, and the curses chains,
nguvu za giza na vifungo mbalimbali vya adui shetani.
darkness curses, chains, and all kind of chains of Satan.
Ni nani aliyewahi kumlilia Mungu akajua Mungu akamthibitishia maneno haya ambayo yameandikwa sehemu ya wito wa Bishop Sumbe?
Who have ever cried out to God and God approved this message that is a calling of Bishop Sumbe that is given by God?
Kama hujajua, wewe ni mtoto ambaye saa yote unaweza ukatoroshwa na maadui.
If you have not known this, you are a child that any time you may be taken by the enemies.
Ulinzi wako unategemea madhabahu mahali Mungu amekuitia, na hiyo madhabahu imeitiwa nini ili wewe uwe salama. Na ili uwe salama, ukishajua kutoka kwa Mungu, shetani anapokuja mwambie, hebu nyamaza, unaelewa hiyo madhabahu nimeitiwa nini na Mungu alikoniweka ni ya namna gani? Shetani anaelewa, anaondoka.
Now your protection lies on the servants of God, on the altar, and there's a calling of that on that servant. And once you know that when Satan comes with his weaves, you tell him, hold on a minute, because I know the purpose of God.
Hata kama unampenda sana mtumishi wako, hujui ameitiwa nini, siku moja shetani atakugonganisha naye, utakimbia. Kumbe shetani anakukimbiza uondoke kwenye mema.
Even if you love the servants of God so much, but you don't know the purpose or the calling, one day Satan gonna passes himself like him, and he gonna bring conflict, and you're gonna
Shetani yuko tayari kutembea na wewe miaka 20, lakini akikutafutia target atakuja kukosana kitu kidogo, na kwa sababu hujui uliwekwa na nani na hujui aliitiwa nini, utakimbia.
Therefore,
Nataka nikuulize, wana wa Kora walikuwa ni moja wa Walawi ambao kiongozi wao alikuwa anaitwa Musa, lakini angalia, ilifika mahali shetani akawagonganisha na wana wa Kora, ardhi ikafunguka, wakamezwa, safari ikaendelea.
Satan is ready to walk with you even 20 years, waiting for a target to capture you. Like the children of Korah, they had a good family members that one day Satan brought conflict between them, and the S just separated himself, and they were swallowed, and the journey continued.
Mungu aliwahukumuje wana wa Kora? Na walikuwa ni taifa la Mungu. Waliofanyaje?
And it was a nation of God.
Walipoanza kupambana na huyu ambaye walimjua au kutomjua kwa undani, ndio ikawa mauti yao. Badala ya mashetani, Mungu akaja akawafungulia ardhi. Wameona ardhi inafunguka, wakaishia ikarudi kama geti.
Because they started fighting against the person that they did not ask God about. And when they did so, God opened the land, and they were all swallowed, and God covered them.
Ndio maana watu wengi wanapotea kwa sababu hawali gharama kujua ile madhabahu imeitiwa nini.
That's why a lot of people are vanished, because they don't pay the cost to ask God what was the calling or the purpose of that altar.
Na adui akawadanganya watu, kwa sababu tunasoma vyuo, watumishi wengi wanasoma, hata mimi nimesoma chuo zaidi ya vyuo viwili au vitatu.
And
Lakini watu wengi utaona wanasifia vyuo vyao waliosoma, wanaweka mabango, utaona hayo mabango. Nataka usema hayo ni mazuri na Mungu akubariki. Hata mimi nimesoma ya kwangu nayo ninayo, lakini wewe unajua Mungu amemuitia nini huyo mtumishi wa Mungu?
most of people, as they praise, they've been deceived because most of our servants, they go to the college, Bible college, and they have the knowledge. It's a good thing, but if you don't know the purpose, the calling of that person, you won't benefit of it.
Mtumishi wa kweli aliyeitwa na Mungu
A true servant that has been called by God,
anajua watu wakiletwa
and know that when people
na Mungu mwenyewe kwa njia anayetaka,
be brought by God through his own ways, are going to come people that their souls have been bound.
takuja watu waliofungwa nafsi zao. Mtumishi wa kweli atafundisha vipawa na karama
A true servant going to teach about gift and talents that comes from God.
inayotoka kwa Mungu. Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Mtumishi wa kweli atafundisha asili, roho ambazo zina asili ya kuharibu vitu vya Mungu ndani ya wanadamu.
The true servants of God going to teach about the spirit that have a nature to come destroy a child of God that is being brought by a humankind.
Adui anawakamataje wanadamu?
How does the enemy capture human beings?
Wanawekewa asili.
He put them the nature in them.
Na Mungu anapokuja kukufundisha na kuondoa ile asili, ndipo Mungu anapopata nafasi ya kushuka kuachilia vipawa na nguvu na baraka, ndio zinaanza kuonekana kwa watu wa Mungu.
Until God comes and they teach and they take out that nature of a man, and then he going to have a way to bring blessings and all things in that person.
Na ndipo Mungu anaanza kuwabariki.
Is then that God start blessing those people.
Lakini watu wengi wanaharibiwa njia zao.
But most people, their ways have been destroyed.
Anakuja tu kanisani,
They just come to church.
bado hajafunguliwa, anabariki madhabahu,
They have not been delivered. He blesses the altar.
anabariki mtumishi wa Mungu, hata hajui wito wake.
Bless the man of God. Even they don't even know the calling of the servants of God.
Watumishi wengi waliuawa namna hiyo
Most servants have been killed through that way.
na roho ambazo bado watu wao hawajafunguliwa kutoka ndani.
From the spirit that those people have not been delivered from in.
Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
God is powerful God.
Mungu akikuleta atakufungua kwanza kutoka kwenye vifungo vya rohoni
When God brings you, He's going to deliver you from the spirit that is binding you within, that the enemy have planned.
ambaye adui amepanda. Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Mungu atasababisha uondolewe mapando ambayo adui ameyapanda au adui aliyokuwa amekusudia kuyapanda.
God going to remove all the plans that the enemy have planned or they intend to plan.
Watu wanang'olewa ukahaba,
People going to be removed from the spirit of fornication.
wanang'olewa ujambazi ndani yao.
They be uprooted from the spirit of being thieves.
Mnanielewa kitu nimesema?
Do you understand what the man of God is?
Wanang'olewa vitu vibaya
It being uprooted, bad things are being uprooted.
ambavyo huvioni katika mwili wa damu na nyama, lakini viko ndani.
That you cannot see it with these eyes, but they in.
Ndipo wakiondolewa hivyo vitu,
Is then when these things have been removed,
Mungu anapata nafasi ya kuleta utajiri ndani ya mioyo ya watu.
God gets opportunity to bring the wealthness inside of that person.
Utajiri wa kumjua Mungu,
The wealthness of knowing God.
utajiri wa vipawa na karama.
The wealthness of gift and talents.
Ndipo ahadi ya Mungu anaposema inaenda kutokea.
Is then when God speaks, it comes to pass.
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people understand?
Ukielewa hivyo vitu
Once you understand those things,
utakuwa salama na kizazi chako.
you'll be safe with your generation.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Kuna watu ambao wengine wananifuatilia kwenye mitandao,
There are some people, some of them are watching the man of God on social media.
ni watumishi wa Mungu, ni watakatifu, wanaumwa, lakini baadhi yao ni magonjwa tu ambayo adui ameyaleta,
They are servants of God. They are the saints ones. They are sick. But some of them, it's just a sickness that the devil brought.
na wakienda hospitali wanapewa dawa, wanapozingatia uzingatifu wa madaktari wetu wanaosomea miili yetu wanapona.
Once they go to the hospital, be given medical attention, be given medicine, they get healed.
Lakini wengine wameombewa maombi mabaya.
But some of them, they have been prayed bad prayer.
Hawa watumishi walioacha njia wakaingiwa na wivu,
These servants that left the way of God, they got envy.
hata kama wanasema wanamtumikia Mungu, wanapoona mwingine ana kipawa zaidi,
Even though they say we are serving God, when they see another one have a higher talent, have a higher grace, their calling is higher.
ana neema zaidi, ana huduma zaidi, ni kama inapanda juu na wao wanashuka chini, kama kwa kina Yusufu.
It's as if it's growing in them, they're decreasing as it was to Joseph.
Na maana yeye atatutawala sisi, na maana yeye atakuwa na nguvu kuliko sisi, atafahamika yeye kuliko sisi.
They become envy. Will he reign over us? Who'll be powerful than us? He'll be known than us.
Wakapata wivu, wakaingia maombi, wakatumia jina la Yesu, wakakushusha, wakakuombea mabaya sirini.
They got envy. They started praying. They use the name of Jesus and decrease you. And they pray bad prayer in secret.
Alafu unapokwenda kula nao, wakati wewe huna hili wala lile, na Mungu hajajifunua kukuambia juu yao, kutoka hapo ni kama unakula sumu ukiwa nao,
And once you go and eat with them, when you don't have this or that, and God have not mentioned anything, from there, it's as if you're eating poison because they prayed bad prayer.
maana wamekuombea mabaya. Biblia inasema unapokula vitu vya kufisha havitakuua,
The Bible says, once you're eating unclean food will not kill you.
lakini kama Mungu amejifunua kabla havitakuua.
But that is as if God have revealed himself before that, it won't kill you.
Lakini kama Mungu hajajifunua kabla
But if God did not reveal himself, and they approached you, they have fellowship with you, maybe you're their leader,
na wakawa na ukaribu na wewe, wana ukaribu na wewe, labda ni kiongozi wao, na unaona wanaonyesha upendo, lakini kwa kweli moyoni wana uchungu na wewe,
and they show love, but surely In their hearts, they are bitter towards you.
Wanasema huyu ina maana yeye ndio awe mkubwa mpaka lini?
He says, this one will be high, mighty person until when?
Ndivyo walivyomwambia Musa akina Kora.
Is that how the Korah told Moses?
Ina maana yeye anakubalika tu, Mungu ndio anasemaga na yeye, hasemagi na sisi, na sisi pia tunaweza kufanya ibada.
Is he the only one that God can talk to? We can even hear the voice and do the division, the demotion.
Yeye siku zote ndio ni askofu na ni mwangalizi wetu, yeye ndiye kiongozi. Ina maana sisi hatuwezi kuchukua uongozi.
He's a bishop, he's our leader. We can also take the leadership.
Wakaomba vibaya.
They pray bad prayer.
Wanapoomba vibaya, kisha wanakufunga.
When they're doing the bad prayer, and then they bind you.
Wanapokufunga kwenye ulimwengu wa roho, giza linafunga anga lako.
When they bind you in the spiritual realm, the darkness is going to cover your heaven space.
Alafu wanakuja wanajifanya kama wanakutii.
And they're going to come. They pretend to obey you.
Unasemaje kiongozi wetu?
What are you saying, our leader?
Unasemaje mtumishi wa Mungu?
What are you saying, the man of God?
Unajua wewe una huduma nzuri sana, tunakutegemea kabisa.
You know your ministry is very good. We depend on you.
Na wewe kwa sababu hauko rohoni unawaamini.
And you, because you're not in spirit, you trust them.
Biblia inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe.
The Bible says, and a person's enemy is the one from his own home.
Maanake ni watu ambao uko karibu nao.
That means it's a people very close to you.
Kwa hiyo kwa sababu hujawajua, wao unawajua ule wema waliokuwa nao kule nyuma.
Now, because you don't know them, you know the goodness that they had before.
Kumbe shetani amewageuza kama alivyomgeuza Yuda mbele ya Yesu,
You don't know that Satan have turned them like how he did to Judah,
na mpaka wakaenda kukaa na Yesu wanakula pamoja.
until he sat with Jesus eating the same table.
Lakini Yesu alikuwa ameshamjua kwenye ulimwengu wa roho Yuda ni nani.
But Jesus knew who was Judah.
Na nielewa kitu nasema?
You understand what I'm saying?
Ndipo alipomruhusu asema, nitakayeshika naye tonge moja huyo ndiye.
He said, the one that I'm going to share the same meal with, that is the one.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Wao bado hujawajua, wanajifanya watu wa karibu.
Now you don't know them. They pretend to be close friends.
Ukakaa nao meza moja, unakula nao, huku wanakuangalia na huku wamekuombea mabaya.
And you share the table with them. You eat with them. Now they're just watching you. They did a bad prayer against you.
Baada ya muda unaona unaanza kupita kwenye ulimwengu wako wa roho ni wa giza sana.
After some time, you see your spiritual realm becomes difficult in the darkness.
Alafu hao ndio wa kwanza kwenda kuwaambia.
And the same people is the first people you're going to share with them.
Wanaambia sijui kwa nini jamani napita kitu kigumu.
You're going to tell them, I don't know why, but I'm facing hardships.
Wakienda kukutana wanafanya,
When they meet, they say, this is working. We got that person.
wameanza kukushika.
They have started capturing you.
Walijifanya mko njia moja lakini sio wa njia moja.
They pretend to walk with you the same road, but no, they're not with you.
Watu wengi wameumizwa namna hiyo.
Most people have been hurt through that way.
Na hiyo ni mbinu ya shetani kuua kanisa la Kristo, kuua huduma ya Kristo.
And that is the scheme of the Satan to kill the church of Christ.
Kama Yuda alimgeuka Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu,
If Judah deceived Jesus Christ,
leo watu wangapi leo wanageuka kwa sababu tu ya mafanikio yako, bidii yako, familia yako, heshima yako? Watu wangapi wamekugeuka
now how many people have turned against you just because of your effort, your progress in life?
kwa sababu ya uongozi wako? Watu wangapi wamekugeuka
Because of the leadership that you have, how many people have turned their back against you?
ambao wanatafuta nafasi kama hiyo?
That are seeking for the same position.
Kwa hiyo wanachofanya wanakuombea.
So what they do, they pray.
Unapokula nao
Now when you're sharing the table with them, it's as if you're taking poison.
ni kama unakula sumu. Baada ya muda,
After some time,
unaanza mateso taratibu.
you start facing torment, part by part.
Mara unaumwa na hiki,
Today you've been sick of this.
mara kesho kimetokea hiki.
Tomorrow it is happening.
Kila siku kuna vitu vinaongezeka,
Every day there are things that are increasing.
na wao wako karibu kujua nini kinaendelea kwako.
And they surround you to know what is happening.
Na saa ingine wanasema wacha tukuombee mtumishi wa Mungu.
And sometimes they say, let us pray for you, man of God.
Unaombewa lakini sio kutoka moyoni, wanaomba kutoka mdomoni.
You receive the prayer, but it's not from the heart. They pray from their mouth.
Biblia nasema Isaya alitabiri vema ninyi wanafiki.
The Bible says, the Isaiah prophets prophesy well.
Anasema mnanikiri kwa midomo yenu lakini mioyo yenu iko mbali nanyi.
You're announcing me with your own mouth, but your heart is have abandoned me.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Kwa unakuja ukuta watu wengi wameuawa namna hiyo.
So we find most people have been killed through that way.
Hiyo ni sumu ya kiroho.
That is a spiritual poison.
Watumishi wengi waliokuwa wazuri wakafa kibinadamu kabisa, lakini waliombewa mabaya na watu wengine wanaokula nao.
A lot of good servants of God were killed through that way because of the bad prayer with the people that they share table with.
Wengine wamewafunga wenzao,
Others, they bind or chain other people.
wakawa wanapita kwenye mahali pagumu sana,
Now these people that have been chained, they're passing through her things.
wakazuia baraka za watu,
They blocked their blessings.
wakachukua vibali vyao,
They took their favor.
na wewe wakakuachia uharibifu au hali ya kutokupata kibali.
Now they release over you and a spirit of being rejected.
Mabosi wako waliokuwa wanakuamini kama ni kazini, ghafla unaona bosi anakuangalia kama kitu cha ajabu.
The same boss that used to trust you now is looking you in not like how it was before.
Watu wamekalia vibaya wakakunyang'anya kibali chako.
Now people have acted bad against you and took your favor.
Wengine hata kwa mke wake au kwa mume wake.
Some, it happened to either their wives or their husbands.
Ghafla mke unakosa kibali kwa bwana au bwana unakosa kibali kwa mke.
Over suddenly you lack a favor in the eyes of your husband or in the eyes of your wife.
Na moyo ukiuma, ndio wanakuja kufunga kifungo vizuri.
And once you have the pain in the heart, that is the door for them to tie that chain well.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Unaweza kusema unakuaje kwa mume au kwa mke?
You may ask, how does it happen to a wife or a husband?
Watu wengine wanatenganishwa mpaka na watoto wao.
Other people have been separated even from their children.
Unamkumbuka Esther wa Biblia ambaye alikuwa ni Myahudi na kina Mordekai walikuwa wanashtakiwa na kina Haman.
You remember Esther, the woman from the Bible, that she was a Jewish lady, and the Mordecai, they were accused by Haman.
Alafu yule mama akatengwa na mume wake. Kumbuka ni mke wa mfalme Ahasuero.
Separated from the husband. And remember, she was a queen because the husband was a king, Ahasuerus.
Lakini ghafla Hamani alipoanza kuleta chachu, yamkini alimwombea vibaya, akamtenga, akamnenea maneno mabaya kwa mfalme Ahasuero. Mke yule ambayo ni Esther Malikia, mume hakumtaka, akakaa mbali.
After Haman prayed a bad prayer against Esther, immediately, over suddenly, Esther don't find favor in the eyes of the husband.
Wametengwa na mume, mauti imekuja, wana uchungu hawajui nini. Ndipo Mordekai akagundua jambo hilo, akamwambia Esther, hata kama uko ikulu na mume wako humfaidi, ngoja nikwambie, usipofanya maombi, sikiliza, tunaenda kuuawa wote pamoja na wewe ulioko huko.
Until this happened, in that circumstances, this happened, and now the uncle of Esther, Mordecai, detected this and say, Esther, wake up and pray, something will happen.
Mama watu akamlingana Mungu,
That lady faced the eyes on God.
maana hawezi hata kumwambia mume wake, maana uhusiano haupo.
She couldn't mention to the husband because there was no good relationship.
Hata kama wako nyumba moja.
Though they live in the same house.
Sikiliza, unaweza kukaa nyumba moja lakini ndani yenu hakuna uhusiano, umeshatengwa na maadui, my friend.
Listen, you may believe under the same roof, but the enemy have already separated you.
Yule mama akamlingana Mungu.
That lady faces her eyes in God.
Mungu akamwambia kaa maombi ya siku 3.
And God told him, take her 3 days of prayer.
Ndio maana imeandikwa kwenye Biblia, alipopata kibali akaomba maombi sahihi kwa wakati sahihi.
That's why it's written in the Bible. When she got the favor, she prays the right prayer on the right time.
Unaomba maombi sahihi leo na wakati sahihi sasa.
Now you're going to pray the right prayer on the right time today.
Alipofanya namna hiyo, haijalishi mume wake alitengana muda kiasi gani,
When she did so, it doesn't matter the time they were separated.
akapata kibali kwa Mungu.
She got the favor from God.
Mungu akamwambia, najua kwa mfalme kuna sheria moja,
And God told to her, I know to the king there is one rule.
ukienda wakati hajakuita
When you go without his call, you'll be killed.
unauawa, haijalishi ni mke wake.
It doesn't matter if you're the wife.
Lakini labda rehema itokee tu, anyoshe ule fimbo ya dhahabu,
Unless you have the favor and he rises, is then the guy is going to allow you to pass.
ndio wale maaskari wake watakuacha. Akiona umemsogelea mpaka hapo hajanyosha fimbo ya dhahabu,
If you approach him, he have not raised his stick.
utanyakuliwa kama kifaranga anavyonyakuliwa na mwewe,
You're going to be taken like a chick, like how you've been taken by a bird.
na kule hutajulikana kaburi lako.
And there your grief will be.
Esther akamwalingana Mungu,
Esther focused to God and they pray to God.
akamwomba Mungu. Mungu akamwambia utaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
And they say, you're going to face the king against the rule.
Nataka kuirudisha hii ndoa, na si tu kuirudisha ndoa, nataka kuleta na amani kwa Wayahudi.
I want to bring back the marriage. Not only the marriage, but through this, I'm going to restore peace.
Nataka kulitetea kanisa la Kristo.
I want to defend the church of Christ.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Hata kama adui alikuwa na sheria juu ya mwili wako,
Even though the Satan had
anasema tumejiapisha, tumemwombea, tumempa vitu vya kula, na sumu iko kwenye mwili wake, na mapepo na majini yamenunuliwa kwenye nchi zingine, yako tayari kuja kuua.
as I say, we have sweared, we have prayed, we have fed him with deadly food, and the poison is in the body, and the demons and the evil spirit are there. They are ready to kill.
Nasema leo tutaingia kinyume na sheria zao.
I say, today we're going to go against their rule.
Kila aliombewa maombi mabaya
Whoever that have been done bad prayer, and the people stand before you,
na watu wakasimama mbele yake, wakawa wanapambana na kitu kigumu.
you fight against bad things.
Nasema kwa wale maagenti walioacha njia, mabaya yanakuja kwenu, na hao watu wema wanaenda kutokezea.
I speak to the agents left the way. Bad things are coming to you. And these good people are going to shine.
Ni kutoka sasa wanatokezea, ni kutoka sasa wanafunguliwa na nyota zao na huduma zao na wito wao.
It's from this moment. It's from this moment they have been delivered. And they are stars. And they are ministry. And they are calling.
Si Uwezo wa kibinadamu, ni uwezo utokao kwake.
It's not a divine power. It's a divine power from God.
Jesus.
Yes.
Naona mtu anatolewa kwenye machimbo.
I see someone being taken out of tunnels.
Alikuwa mtu wa thamani, anatolewa kwenye machimbo.
He was someone very valued. God is taking that person out.
Na unatoka na mali nyingi, unatoka na utajiri.
And then you're coming out with a lot of rich. You're coming out with rich.
Oh, nyota yako inarudishwa, ambaye ni kibali alichokupa Mungu tangu kuzaliwa kwako.
Your star is told. And the favor that God gave you from the day you were born.
Vibali alichokuumbia Mungu tangu kuzaliwa kwako, ninaona kinarejeshwa.
The favor that God created for you from the day you were born. I see God bring it back.
Pokea kibali, pokea kibali.
Receive the favor. Receive the favor.
Yes.
Kneel.
Oh, pokea kibali ulichoibiwa, pokea kibali ulichonyang'anywa, pokea wepali ya charobo shika.
Kneel. Receive the favor. Receive the favor that was taken out of you.
Kibali cha ndoa yako, kibali cha mume wako, kibali cha mke wako, kibali kwa watoto wako, kibali kwenye nchi yako, kibali kwenye shamba lako, kibali kwenye mifugo yako, kibali kwenye biashara.
The favor of your marriage. The favor to your husband. The favor to your wife. The favor to your children. The favor to your country. The favor to your farm. The favor to your cattle. Favor to your business.
Pokea kibali.
Receive favor.
Jesus.
Yes.
Naona majini yaliyonunuliwa
I see demons that were bought.
wakaja kukunyang'anya nyota yako au kibali chako.
They came take your star and your favor.
Wale waliofanya hiyo kazi kushirikiana na kuzimu,
Those that did the work were connecting with the hell.
sawasawa na Zaburi 116 mstari wa 3,
According to the Psalm 106 verse 3, that hell have been holding you.
ambao kuzimu ilikushika, huyu mteja wao
This customer of them,
alitoa fedha nyingi, ndipo yakatumwa yale majini special kutoka kuzimu kwa shetani,
he gives a lot of money. Then they send special demons from hell.
wakaja wakakuzingira, wakakunyang'anya kibali chako, wakakuachia machukizo.
They came and surround you. And they took your favor. They release bad things.
Kila mtu anayekuona anakutafsiri tofauti.
Every person that sees you, he misinterprets you.
Wanasema zamani alikuwa mzuri, sasa hivi ameharibika.
Say, before he was a good person, but now he's bad. He's been destroyed.
Ameharibika. Zamani alikuwa anatufaa, sasa hivi hafai.
She was a good person to us, but no more.
Wakaeneza maneno hayo, lakini walilipa hela nyingi sana.
They spray those ways. But they paid a lot of money.
Watoto wao wakaendelea, nyinyi mkabaki maskini na umebaki na magonjwa.
The children moved forward. But you remain poor. And they have sickness.
Bwana ananiambia anapigana vita, ametoboa ubavuni, ametoboa ukutani, anakutoa.
God is talking to the man of God. He fights the battle. He breaks the wall. He breaks the wall. He's taking you out.
Wale waliokuelekea machukizo yanarudishwa sasa hivi, na wewe na watoto wako, njia inafunguka, njia inafunguka, njia inafunguka.
The people that release bad things, now they're going back to them. And you and your children, the door is opening. A way is opening. A way is opening.
Pokea kibali, pokea utajiri wako, pokea ndoto zako, ndoto zako, ndoto zako zinakwenda kutimia kwa jina la Yesu.
Receive favor. Receive your wealthness. Receive your dreams. Your dreams. Your dreams. They're going to pass. In Jesus' name.
Bwana anarudisha kibali, naona anarudisha na vipawa na karama na kila kitu kilichowekewa ndani yako kinang'oka, kinang'oka, kinatoweka.
God is uprooting all bad things and restoring your favor and the light.
Mauti,
Death.
sikia neno la Bwana,
Listen, hear the word of God.
mwachilie mtu huyo
Let go of this person.
na kutenga na mwanadamu huyu,
I disconnect you from this person.
na kutenga na mtumishi huyu.
I disconnect you with this servant of God.
Mauti,
Death.
rudi kuzimu.
Go back to hell.
Usimfuate mtu huyu, usimfuate mtumishi huyu, usifuate familia hii.
Don't follow this person. Don't follow this person of God. Don't follow this family.
Mauti, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Death. In Jesus Christ's name, the living God.
nafuta hiyo mauti,
I delete that death.
nafuta huo mtego.
I delete that trap.
Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki.
Siku tatu za kufunguliwa jijini Bujumbura. Watumishi wa Mungu kutoka nchini Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wanakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu utakaoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania.
Hata kama una mapepo, hata kama una mizimu, hata kama unalogwa na uchawi, nasema nguvu ya Roho Mtakatifu itaondoa kila vifungo.
Even if you have demons, even if you have gods and idols, even if you'll be followed by wizards, the power of the Holy Spirit, it removes every chain.
Mkutano huu utaanza tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2023.
Tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni, na tarehe 18 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya mpira vya Tapete Rohero jijini Bujumbura. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kufungua watu waliofungwa na vifungo vya kila namna. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 255 782 55 07 10. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine, wote mnakaribishwa.